Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja iliyoko mezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue fursa hii kuipongeza sana wizara hii ya ujenzi. Inafanya kazi kubwa sana. Sisi tumefanya ziara na kamati, iko miradi mikubwa inayosimamiwa na TANROADS, daraja la Kigongo Busisi shilingi bilioni 716 za fedha za ndani, kazi inaendelea vizuri sana. Iko barabara kubwa ya Kabingo Kasulu Manyovu kilomita 260.6, makandarasi wako site na itaufungua sana mkoa wa Kigoma. Pongezi nyingi kwa wizara, Dr. Samia Suluhu Hassan na wenzetu wa TANROADS. Lakini kule jimbo la Ukonga na Dar es Salaam, barabara ya BRT awamu ya tatu kuanzia Gongo la Mboto mpaka Kariakoo, mkandarasi yuko site na kazi kubwa inafanyika ya mradi huu, ni kazi ya kupongezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitachangia maeneo matatu. Eneo la kwanza ni reli, ukurasa wa 74. Mheshimiwa Mwenyekiti, niipongeze serikali. Wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, kulikuwa na vipande viwili vya reli ya SGR vinajengwa, Dar es Salaam Morogoro na Morogoro Makutopora. Lakini hivi bajeti hii inavyowasilishwa, tayari vipande vyote vitano vya kuanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza kilomita 1219 vina makandarasi. Kilomita 506 Tabora Kigoma ina kandarasi, yuko site. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme jambo moja. Tanzania ndiyo nchi inayojenga reli ya SGR kwa gharama nafuu zaidi kuliko nchi zote Afrika. Wakati Tanzania iko kwenye shilingi dola milioni 4.3 kwa kilomita, anayefuatia na dola milioni 5.9 kwa kilomita. Ni kazi kubwa. Na mikataba hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, haina eneo la ongezeko la bei. Whether kuna inflation, hakuna variation, bei iliyosainiwa kwenye mkataba ndio bei atalipwa mkandarasi mpaka mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili linatufundisha nini? Linatufundisha kwamba swala kubwa kwenye miradi mikubwa ya ujenzi ni uadilifu na sio njia ya kumpata mkandarasi. Hizi nchi ambazo zinajenga kwa milioni 6, milioni 7 zilifanya competitive bidding. Lakini serikali ya awamu ya sita kwa njia yao ya single source bado ndio nchi ya Afrika inayojenga reli kwa gharama ya chini zaidi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Jerry, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kingu.
Kingu hapa. Yeah. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mchangiaji kwamba anachokisema hata ukiangalia BOQ zilizotumika katika kujenga standard gauge, bado mkandarasi ameshinda tenda chini ya kiwango cha BOQ zilizopitishwa. Kwa hiyo ninaungana naye kabisa ya kwamba gharama Tanzania tulizozitumia kujenga SGR ni gharama za chini kulinganisha na mataifa mengi duniani.
Mheshimiwa Jerry, taarifa unaipokea?
Naipokea. Kingu, una akili nyingi, utafika mbali, una kitu ndani yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, na niseme tu, amesema vizuri, engineers estimate ziko juu kuliko gharama ya reli inayojengwa. Eneo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni eneo la bandari. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu imepata kudra ya Mwenyezi Mungu ya kuwa strategically geographically located, kuwa nchi ambayo inahudumia nchi zaidi ya 7 ambazo ziko landlocked. Bandari yetu imekuwa na miradi mingi ya uboreshaji, serikali imefanya kazi kubwa, lakini bado kuna swala la efficiency. Leo bandari yetu, wale wageni wa Dar es Salaam wakifika pale Coco Beach usiku, wanaona taa kule baharini, wanadhani ni majengo, kumbe ni meli zinazosubiri kutia nanga kutokana na masuala madogo tu ya kiutendaji ya efficiency. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni ishauri serikali, yako mambo ambayo kuna watu wamebobea kuliko sisi. Tunapo invest kwenye miradi mikubwa, masuala ya operation ni vyema tukawaacha watu wenye tija kubwa ya investment, wenye tija kubwa ya operation, ili bandari iwe efficient. Nimeisemea reli ya SGR. Reli ya SGR ikikamilika itahitaji mzigo mkubwa sana wa kupeleka Mwanza na Kigoma na nchi za jirani, na itahitaji mzigo mkubwa sana wa kuja bandarini, na bila kuwa na efficient port tutakuwa tumefanya kazi bure. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo linatutatiza sana Watanzania ni ujuaji. Yaani tunakuwa wataalamu kuliko wataalamu wenyewe kwenye baadhi ya mambo ya maamuzi ya serikali. Jambo la pili ni hofu. Yaani mtu anakuwa na hofu tu ya jambo ambalo hajawahi kuliona. Jambo la tatu ni imani. Ni waombe waheshimiwa wabunge wenzangu, tuwe na imani na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Itupeleke kwenye uendeshaji wa bandari ambao tija yake ndio itakuja kujenga mashule, barabara na elimu na afya kwenye majimbo yetu. Serikali, kudra ya biashara Mwenyezi Mungu hajaijalia. Tufanye yale ambayo tunaweza kuyafanya kwa ubora zaidi, lakini yale mengine ambayo yanafanywa na private sector tuachie private sector ifanye.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa Jerry, kuna taarifa kutoka kwa Catherine Magige.
Napenda kumpa taarifa mchangiaji anayechangia kuwa bandari kubwa duniani ya Singapore inaendeshwa na sekta binafsi pamoja na serikali na ndio tegemeo la nchi hiyo.
Mheshimiwa Jerry, taarifa unaipokea?
Naipokea mwanangu Catherine. Hii ndio inaitwa beauty with brains. Mwanangu uko vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la tatu ni ATCL. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika la ndege la ATCL lilipotoka na liliko sasa ni kazi kubwa sana serikali imefanya. Shirika limetoka kwenye ndege moja, leo tuna ndege 11. Shirika limetoka kwenye mapato ya bilioni 23, leo tuna mapato ya bilioni 254. Shirika hili lina faida nyingi. Leo Babu Tale Nzioko Tip Top Connection tunakuja Dodoma hapa na ndege nauli shilingi milioni 1. Leo kuna flight tatu zinakuja Dodoma. Leo kuna flight inaenda Mpanda. Watalii waliokuwa wanaenda mbuga ya Katavi waliokuwa wanalazimika kukodisha ndege leo wanaenda kwa commercial flight. Shirika hili lina faida ya biashara, faida ya utalii, limeifungua nchi, linaitangaza nchi. Leo wako Watanzania na wageni wanaenda kupata matibabu India, watu wanaenda China wanapata direct flight toka nchini kwetu. Lakini ukisoma vitabu vyake vya hesabu, sasa hapa ni eneo la kuwa makini, utasoma vitabu vya hesabu utaambiwa kuna hasara. Ni kweli ndiyo kuna hasara. Hasara ni nini? Hasara ni revenue, ukiondoa expenditure ndio unapata hasara. Kwa nini kuna hasara? Kuna hasara kwa sababu shirika hili linazo changamoto nyingi. Moja kati ya changamoto ni kukodisha ndege kutoka TGFA ambao serikali imeliona, rais ametolea maelekezo, kamati yetu sisi tumeshatoa mapendekezo hapa bungeni na tukaazimia, na serikali inafanyia kazi. Ukichukua zile lease expenses za ATCL ukaweka na zile maintenance reserve na interest yale madeni, yuko mbunge mmoja jana hapa ameomba serikali iendelee kulipa yale madeni. Kwa gharama ya mwaka wa fedha 21/22 zaidi ya bilioni 89 zimetumika kwenye maeneo haya. Ukisema uondoshe zile gharama, maana yake mwaka wa fedha 21/22 unaona hasara bilioni 35, kuna faida ya bilioni 54 kwenye shirika hili. Tuwatie moyo. Mwenyekiti wa bodi Profesa Neema Mori anafanya kazi kubwa, mwanamama huyu, na wamesema hapa kwenye swali leo asubuhi kina mama wakipewa nafasi hizi wanafanya kazi nzuri. Injinia Matindi na wenzake jana ametuletea hapa marubani. Shirika hili ni moja kati ya mashirika Afrika yenye watumishi ambao ni wazao wa nchi zao. Tunao marubani wanawake, wako makabin crew wazuri walikuja hapa, ningewataja majina mwenyekiti lakini nitapata tabu nyumbani, lakini wanafanya kazi nzuri, tuwapongeze, tuwatie moyo, shirika hili linaenda kuifungua nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo haya ya kibiashara ni vyema tunavyoyafanyia analysis, tuyafanyie analysis kwenye uwanda mpana zaidi kuliko kuangalia item chache kwenye financial statements ambazo zinaweza kukatisha tamaa watu wanaotumikia taifa hili. Mimi naamini kwenye bajeti hii serikali imesema inanunua ndege 4 mpya. Ndege hizi zikija na hizi zilizopo na matatizo haya yakitatuliwa, matatizo ya COVID yamekwisha, shirika hili linaenda kuingiza faida, litakuwa shirika kubwa sana hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nusu dakika niseme tu kwamba hata hiyo mikataba ya kukodisha ndege, mikataba hii ni mikataba ile inayoenda kwa staili ya mandonga.
Asante sana Mheshimiwa Jerry.
Ndege ikiruka inalipa, ndege isiporuka inalipa. Kwa kipindi cha COVID wakati ndege ziko chini, ndege hizi zilikuwa zinaingiza hasara kwa matumizi makubwa ya lease, wakati matumizi mapato ya ticket na usafiri yalikuwa yako chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kushukuru sana, naunga mkono hoja, naipongeza wizara hii, tuwatie moyo waende wakatekeleza bajeti yao, na kushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Jerry, tunashukuru sana.